Ikizungumzia hoja, ikizungumzia mwelekeo wa nchi, ikiwapa matumaini wananchi. Na hata mara moja kama unavyoshuhudia katika kipindi hichi, hatujawahi hata mara moja kuwachochea watu kufanya vurugu. Badala yake tumekuwa mara zote sisi ndio sauti tunayotaka wananchi wabakie katika hali ya utulivu na amani, tukiamini kwamba hayo tunayoyataka, mamlaka kamili, nchi njema, uchumi uliokuwa imara, huduma za jamii nzuri, zitakuja ikiwa wananchi watapata sauti ya kuamua kupitia uchaguzi uliokuwa huru na haki katika hali ya amani na utulivu. Kwa hivyo bahati mbaya sana jeshi la polisi linatumia vibaya madaraka yake, na mimi nitumie nafasi hii kuwaomba kwamba wajitahidi, sababu hali na hii si kwa Zanzibar tu, pengine nani kwa upande wa bara ni hali ni mbaya zaidi. Nadhani ni muhimu jeshi la polisi
Tumeshuhudia hata waandishi wakipigwa, wengine wakipoteza maisha katika mikutano na maandamano ya vyama wakati mwingine.
kabisa kabisa. Kwa hiyo mimi niliomba jeshi la polisi katika hili, haya mahusiano mapya wanajaribu kuyajenga, mara nyingi wamekuwa wakitualika katika mikutano mbalimbali, kubadilishana mawazo na kuanzisha majukwaa ya kujenga mahusiano mema baina ya jamii na wao. Basi kama kweli dhamira ile ipo, ionekane na wao vile vile waonekane kwamba wanaheshimu haki za binadamu, na tuambie dunia leo imebadilika. Yale mambo ya kuonekana polisi kama ni chombo cha mabavu imebadilika. Polisi sasa inaonekana kama ni huduma kwa jamii, ni service. Na ndio maana katika nchi zetu inaitwa police service, kwa maana ni huduma ya kipolisi kwa wananchi ya kuwalinda wao na mali zao. Kwa hiyo niwaombe kwamba wasijaribu kuingizwa katika siasa na wanasiasa wachache, wabakie katika maadili ya kazi zao, na kwa pamoja tushirikiane ili kuhakikisha kwamba nchi yetu inabakia katika hali ya amani na utulivu, na wao wasijiingize katika siasa, waachie wananchi wenyewe na vyama vya siasa wapambane kwa hoja, na baadaye katika misingi ya uchaguzi huru na haki, amani na utulivu, wafanye maamuzi ya wapi nchi inapaswa kwenda. Wao wabakie kutulinda kama jukumu lao linavyosema katika sheria.
Kwa dakika moja tu, Mheshimiwa Jussa, tuambie kuhusiana na hili la ugawaji wa majimbo ambalo naamini vyama vyote vya siasa vimepitiwa kuchukua maoni, ikiwemo nyinyi chama cha wananchi CUF. Nalizungumziaje hili kwa dakika moja tafadhali?
Tumetoa maoni yetu, na niseme kwamba hatuna imani ya tume ya uchaguzi kwa sababu ya mwelekeo unaoonekana hata huko nyuma kwamba mara zote zoezi la ugawaji wa majimbo lilikuwa likifanyika kisiasa zaidi. Sisi mara hii tumefanya kazi ya ziada, na wenyewe tume wamekiri siku tulipopeleka maoni yetu kwamba tumefanya kazi ya kisayansi, tumepeleka maoni kwa kuzingatia vigezo vya kikatiba. Ni matarajio yangu kwamba tume itaheshimu hilo, kwamba itapogawa majimbo, kama itagawa, haitafanya kazi ya Chama cha Mapinduzi kujaribu kupunguza majimbo yanaonekana maeneo ya wapinzani na kwenda kuyaongeza katika maeneo yanaonekana ya Chama cha Mapinduzi. Ni matarajio yangu kwamba watatenda haki, wataangalia idadi ya watu ilivyo, lakini pia wataangalia vigezo vingine. Kwa mfano, katiba ya Zanzibar inazungumzia uangalie mipaka ya kiutawala, maeneo ya kijiografia, ukubwa wa majimbo ya mjini na mashamba, na mambo mengine. Nadhani njia za usafiri, yote yanapaswa yazingatiwe. Na vile vile inategemea kwamba wataheshimu baadhi ya maamuzi yaliyofanyika. Kwa mfano, serikali imetangaza visiwa vya Tumbatu na kisiwa cha Kojani kwamba ni wilaya ndogo. Sasa unaona jambo la ajabu kwamba maeneo yametangazwa wilaya ndogo, lakini katika majimbo yanaongezewa maeneo nje ya wilaya ndogo ili tu kuongeza nguvu ya Chama cha Mapinduzi katika majimbo yale. Ni imani yangu kwamba maoni yaliyotolewa wataheshimu, wataweka mipaka inayozingatia vigezo vya kikatiba na kwamba hawatatumika kama chombo cha Chama cha Mapinduzi ili kujaribu kuwatafutia ushindi ambao haupo. Mimi niwaambie kwamba hata wakifanya vipi, Chama cha Mapinduzi mwakani hakina ushindi Zanzibar. Hili ni la kuvunda, halina ubani. Wasijaribu kujidanganya kwamba wanaweza kuweza kuwasaidia kwa kugawa majimbo kwa upendeleo.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Jussa kwa kushiriki nasi katika kipindi cha Jukwaa la Viongozi, na inshallah tutakapokuhitaji tena tunaomba uweze kuja.
Nashukuru sana, asante sana.
Shukrani sana mpenzi msikilizaji wa 90.9 Chuchu FM. Jukwaa la Viongozi halina la ziada kwa siku ya leo. Kumbuka tu utajiunga na DW kule Bonn kuweza kujua mambo ambayo yanaendelea kimataifa. Endelea kuwepo, endelea kuichagua 90.9 Chuchu.